Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Masjidi Mtoro TV. Leo tuko maeneo ya Chang'ombe DYCC. Tupo kwa ajili ya kumsikiliza Haytham ambaye mwenye kipaji cha kipekee. Tuungane naye ili kuweza kumsikiliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Haytham Khamis Mshauri, nasoma darasa la 4, nasoma DYCC Yemen Primary School, na mazingira ya shule yetu ni mazuri, na shule yetu inafundisha vizuri, ina maadili mema, na shule yetu inashika nafasi ya kwanza kiwilaya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maudhui yangu ya leo itakuwa ni juu ya muujiza wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ndio hii Al-Qur'ani Al-Karim, na kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbaji wenyewe ulivyofanyika. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizichagua aya 5 za mwanzo ndani ya Suratul Alaq. Kwa nini Allah aichague Suratul Alaq? Hizo aya 5 za mwanzo ndizo zilizokuwa za kwanza kumteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Allah asichague Suratul Ikhlas au Suratul Falaq au Suratul Nas au Suratul Maryam, akachagua aya 5 zingine ndani ya sura nyingine? Kwa nini Allah achague Suratul Alaq? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta mabadiliko katika ulimwengu, katika dunia. Manabii wote waliotangulia walikuwa na miujiza mbalimbali. Kila mmoja alikuwa na miujiza yake. Kupitia mtume huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameleta mabadiliko katika dunia, katika ulimwengu. Yeye muujiza wake ni wa kiilmu na ni mkubwa, ambaye ndio hii Al-Qur'ani Al-Karim. Zile aya 5 za mwanzo ndizo zinakwenda sambamba na tukio zima la karne ya 7. Anaambiwa Mtume Muhammad, iqra, soma. Asome nini? Kwamba wakati wa mazingaombwe umeshapita, sasa ni wakati wa sayansi na teknolojia na teknohama yake, ni wakati wa kusoma. Anaambiwa iqra, soma. Kiraa hiki ni kama ilivyokuwa katika sura ya 17 aya ya 13. Anaambiwa iqra kitabaka, soma kitabu chako. Hapa kinachotakiwa kusomwa kimetajwa, lakini hapa kinachotakiwa kusomwa hakikutajwa. Anaambiwa iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Hii maana yake ni nini? Ilmu ni hii moja tu, isipokuwa chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa ndani yake kuna fani nyingi za kiilmu. Kuna fani kama vile science, na hiyo science inagawanyika. Kuna physics, kuna chemistry, kuna biology, kuna fani kama vile geography, kuna fiqh, sira, tauhid. Hizi zote ni fani za kiilmu. Fani yoyote utakayoichukua ikupelekee wewe kumjua Mola wako, Mola ambaye amejifahamisha alladhi khalaq, aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake. Hii taarifa ndiyo ya kwanza iliyotolewa toka karne ya 7, ya kwamba ulimwengu huu haukutokea kwa bahati nasibu, umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani ndiyo kitabu pekee kilichoweza kuelezea kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na kitu gani. Katika sura ya 11 Suratu Hud aya ya 7 Qur'ani imeeleza Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu ala al-ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye aliyoziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, katika vipindi sita, katika nyakati sita. Siku sita hizi sio hizi za saa 24. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, sio vya saa 24 tulizokuwa nazo ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia. Ukubwa wake na urefu wake anaujua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Let us draw the solar system to show all the planets. This is the sun. Hili ndio jua lenyewe. This is the Mercury. Hii ndio sayari ya Mercury. This is Venus. Hii ndio sayari ya Venus. Earth. Hii ndio sayari ya dunia. This is Mars. Hii ndio sayari ya Mars. This is the Jupiter. Hii ndio sayari ya Jupiter. This is the Saturn. Hii ni sayari ya Saturn. This is the Uranus. Hii ndio sayari ya Uranus. And the last one is Neptune. Hizi ndio sayari nane ambazo za sasa hivi, lakini zamani kulikuwa na Pluto ambayo ilijulikana kama sayari. Ilijulikana kama sayari ya 9 kutoka katika jua. Sasa ndugu zangu Waislamu, umbali wa kutoka kwenye jua mpaka kwenda kwenye Mercury ni 58 millions of kilometers. Na umbali wa kutoka jua mpaka kwenda kwenye sayari ya Venus ni 108 millions of kilometers. Umbali wa kutoka kwenye jua mpaka kwenye Earth, kwenye sayari ya dunia ni 150 millions of kilometers. Mercury ili kufunga mwezi wake wa jua, ili kufunga kutimiza kuzunguka jua, inachukua muda wa siku 88. Venus ili kufunga mzunguko wake wa jua inachukua muda wa siku 255. Na dunia ili kufunga mwezi wake wa kutimiza kuzunguka jua inatumia siku 365 na nusu. Siku 88 za katika sayari ya dunia ukizipeleka katika sayari ya Mercury ambayo ndio ya kwanza kutoka katika jua inahesabika ni mwaka mmoja, kwa sababu Mercury ili kufunga mwezi wake wa kuzunguka jua inatumia siku 88. Kwa hiyo siku 88 za katika dunia ukizileta katika sayari ya Mercury, au mtu aloishi katika dunia siku 88 ukimpeleka katika sayari ya Mercury anahesabika ameishi mwaka mmoja. Siku 255 za katika sayari ya dunia na alafu ukizipeleka katika sayari ya Venus inahesabika ni mwaka mmoja, kwa sababu Venus ili kufunga mwezi wake wa kuzunguka jua ni siku 255. Na ili siku miaka 248 ya katika dunia ukizipeleka katika sayari ya Pluto inahesabika ni mwaka mmoja.
Kwa sababu Pluto ili kufunga mwezi wake wa kuzunguka jua ni miaka 248. Anaposema ameziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, sio hizi za saa 24 tulizokuwa nazo ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno. Akasema wakana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Sasa hapa wanasayansi wamehoji, wameuliza ikiwa Qur'ani yaeleza kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na maji, na juu ya maji ilikuwepo arshi yake, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Sasa hivi maji ya bahari, mito na maziwa mengine yamekaa juu ya mgongo wa ardhi. Qur'ani inavyoeleza kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na maji, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Sasa hapa wanatakiwa wasomi wa kifizikia waje watuambie, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na maji, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Maji yana hali kuu tatu. There are three states of water. Maji yana hali kuu tatu. There are three states of water. The first one is liquid state, ni hali ya kimiminika. The second state is solid state, ni hali ya mgando. The last state is gaseous state, ni hali ya kihewa. Hali ya kwanza ya maji ni hali ya kimiminika ambayo ni liquid state. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando ambayo ni solid state. Hali ya tatu ya maji ni gaseous state, hali ya kihewa. Sasa hapa kutoka hali ya kimiminika kwenda kwenye mgando unatumia njia ya freezing, na kutoka kwenye mgando kwenda kwenye kimiminika unatumia njia ya melting, na kutoka kwenye kimiminika kwenda kwenye mvuke au hewa, kwenda kwenye kimiminika, kutoka kwenye kimiminika kwenda kwenye hali ya mvuke au hewa unatumia njia ya evaporation, na kutoka kwenye mvuke kwenda kwenye kimiminika unatumia njia ya condensation. Kutoka kwenye mgando kwenda kwenye hali ya mvuke unatumia njia ya sublimation, na kutoka kwenye hewa au mvuke kwenda kwenye mgando quick condensation. Sasa hapa wanasayansi wameuliza kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na maji. Yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Wanatakiwa wasomi wa cosmology waje watuambie yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Haya maji yalikuwa katika hali ya kihewa. Maji ni muunganiko wa hewa ya aina gani? Ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Yaani unachukua 2 hydrogen plus oxygen, you get water. You get water. Yaani maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Maji yakiwa katika hali ya kihewa hayahitaji kukaa juu ya kitu. Hewa zile hydrogen, oxygen na hewa zingine ndizo zilizokuja kuvutana zikatengeneza maada moja kama vile tofali moja. Alafu anatuambia ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa, vikapatikana vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikaruka katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Vilipokwenda kutua huko, ndio maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Mlipuko ambao wanasayansi wameuita The Big Bang. Wameuita The Big Bang. Na katika kutilia mkazo hoja yao, ukiwauliza habari hii mmegundua lini? Nishani ya Nobel ya mwaka 1972 alipewa mwanasayansi wa Kiingereza Mr. Hans baada ya kugundua kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ni kitu kimoja. Ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa, ndio maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 imeeleza katika sura ya 21 aya ya 30, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyun afala yu'minun. Je, hivi hawakuona wale waliokufuru? Hawakuona kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ni kitu kimoja, kwamba zilikuwa ni ratqi? Qur'ani imezungumza neno ratqi, imetumia neno ratqi. Ratqi maana yake shona, fuma, unganisha. Karne ya 7 Qur'ani inaeleza hilo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fafataknahuma, tukayachanisha. Hapa pametumika msamiati, likatumika neno fataki. Mufassirina wa Qur'an wamelifasiri andharbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa. Kitabu hiki ndio kinakuwa cha kwanza kueneza habari hii ndani ya ulimwengu huu, habari hii ya kuumbwa mbingu na ardhi. Profesa Alfred Kroner, profesa wa geology katika chuo kikuu cha Ujerumani kinachoitwa Johannes Gutenberg Mainz, alipoiona aya hii moja tu akasema, mimi nakubali ya kwamba huyu Muhammad alikuwa, haya si maneno yake, haya ni maneno ya aliyeziumba mbingu na ardhi, na huyu Muhammad anakuwa ni mjumbe, anakuwa ni mtume wa yule aliyoziumba mbingu na ardhi. Huyu Muhammad alikuwa hajui kusoma wala kuandika, alikuwa ni ummi. Mtu kama huyu haelewi kanuni za kifizikia wala za kibaiolojia wala za kikemia wala za kihisabati. Anaweza vipi kujua karne ya 7? Na anasema sote tumefahamu kupitia vyombo kama vile darubini, masatellite, maradio carbon, x-ray, ndio tunaweza kujua habari hizi zote. Darubini ya kwanza inavumbuliwa katika dunia, katika nchi ya Ufaransa. Qur'ani ilishakuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Vipi mtu useme ya kwamba kitabu hiki alikiandika yeye? Mwenyezi Mungu ndio alikuwa anataka kuonesha kwa kipindi hiki eti ndio kinachosemwa ndio karne ya giza. Karne ya 7 ni karne ya mwangaza, ni karne ya nuru, ni karne iliyoteremshwa Qur'an. Karne ya 20 na 21 eti ndio inayosemwa ndio karne ya sayansi na teknolojia. Hii inakuwa ni karne ya matumizi. Qur'ani imeeleza hapo, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, aliyeumba mbingu na ardhi, na yeye huyo mwanadamu ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni changamoto kwetu. Watu wasome kwa bidii. Anayechukua biology asome kweli kweli, na anayechukua physics asome kweli kweli, na anayechukua chemistry aisome kweli kweli, muweze kusimama katika ulimwengu huu uliojaa mashindano, mashindano ambayo yanakuwa ni hoja za kiilmu na kisomi. Muweze kuitetea kitabu chenu na kuisimamia, muweze kuitetea dini yenu, muweze kuwa mabalozi wazuri wa kukisimamia kitabu hiki kitukufu Al-Qur'ani Al-Karim. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 inaeleza wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, na pia tulikiteremsha chuma, hicho chuma ndani yake kilikuwa na manufaa na nguvu kwa ajili ya watu. Qur'ani imeeleza karne ya 7 ya kwamba hiki chuma kinachochimbwa ardhini kimetoka angani. Kama ukitazama mufassirina wa zamani Wanasema zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna tafsiru maanawi na tafsiru lafudhi. Tafsiru ya kimaana ni tafsiri ambayo imezingatia maana, na ya pili imezingatia tamko. Tafsiri hizi mbili ndizo zitakazotuwezesha kujua asili ya chuma na asili ya chumvi. Asili ya chuma, tafsiru maanawi, wamezungumza kwa maana tatu. Kuna wanaosema wa anzalna alhadida, manake tumekiumba chuma. Kama ukitazama tafsiru al-Kashaf ya Zamakhshari, Jamiu al-Ahkam al-Qur'an ya al-Imam Kutub, na khalqu ya maana nini? Tumekiumba chuma, wa anzalna al-hadida. Kuna wengine tafsiru al-Muhit wametafsiri, wamesema tumekipatisha chuma. Wengine wametafsiri tumekiumba chuma, wengine wametafsiri tumekidhalilisha chuma. Hizi zote ni maana sawa na inakubalika. Na ya pili ni at-tafsiru lafudhi, tafsiru ambayo ni ya tamko kwa tamko. Wa anzalna alhadida, tumekitelemsha chuma, kwa sababu alhubutu min alulia ila sufla, ni kule kushuka kutoka juu kwenda chini. Anzala, kushuka, ameteremsha. Anzala alhadida, ameteremsha chuma. Hii tafsiri imetegemeana na hadithi ya Mtume ambayo imetajwa chumvi pia, asili yake imetoka juu angani, outer space. Hadithi hiyo inapatikana katika kitabu cha Al-Kafa Al-Kashafi fi Takhariji Ahadithi Al-Kashafi. Kitabu hiki ni cha Ibn al-Hajar Al-Asqalani. Pia ukitazama katika Jamiul Jawami ya Al-Imam Suyuti kuna hadithi hiyo pia. Pia katika Kashiful Kafa wa Mundhirul Ilbas cha mufassir muhaddith Ismail bin Muhammad Al-Ajiluni. Sheikh Ajiluni ni maarufu na hata kitabu chake pia ni maarufu. Yeye huyu ni Shafiia. Ametaja katika hadithi inayosema inna Allaha anzala arba barakati minas samai ila al-ard, al-hadida wan-nar wal-ma wal-milha. Hakika Mwenyezi Mungu ameteremsha barakati, baraka nne. Ukisikia yani kitu baraka ni chenye kuongezeka. Alhadida, chuma, wannar, moto, walma, maji, walmilha, na chumvi. Insha Allah. Na wanasayansi wanasema atomic number ya chuma ni nambari 26. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kwa uchache tumeweza kukusanyia haya mambo mbalimbali kutoka hapa DYCC Chang'ombe kwa Haytham. Tunakushukuru kwa kuweza kuangalia Mtoro Online TV. Kutoka hapa DYCC Yemen Chang'ombe, mimi ni Mariam Muhando.